Karibu katika ulimwengu wa simulizi. Simulizi yetu ya leo inaitwa Ex Wangu. Mtunzi na msimuliaji ni mimi naitwa Salki, au unaweza kuniita Mrs. Tolaman. Jamani, naomba ushauri wenu katika hili, kwa maana hadi sasa sielewi nini nifanye. Ndoa yangu iko na furaha 100%, lakini nateseka kisirisiri. Mume wangu ananipenda nami nampenda, ila ajabu najikuta na msaliti kila siku. Tuna watoto watatu, ila huwezi amini, watoto wote hawa ni wa ex wangu. Mume wangu anapenda sana watoto wake, anawathamini. Kila huduma anayopaswa kupatiwa watoto, basi watoto wangu wanapatiwa. Watoto wangu wanasomeshwa shule za gharama kweli kweli. Mume wangu hajui chochote kuhusu hawa watoto. Imani yake inampa ya kwamba umiliki wa watoto hawa uko mikononi mwake, jambo ambalo si kweli kabisa. Siri hii imekuwa kidonda sugu ndani ya mwili wangu. Kila siku nazidiwa, napagawa, sielewi hata cha kufanya. Nimejitahidi mara kadhaa kumwacha ex wangu, lakini nashindwa. Kila siku utamu unanizidia kiasi cha kupata mfululizo wa watoto. Hivi ninavyozungumza niko na kichanga tumboni. Unafikiri ni cha mume wangu? Basi hapana, ni cha ex wangu Kenneth. Mimi naitwa Hamida, mume wangu anaitwa Hamza Mbwana. Mimi na Hamza tulikutana barabarani. Mimi nilikuwa fukara wa kutupwa, niko nahangaika na beseni la matunda tu, naungua na jua. Wakati huo mimi na Kenneth tulishaachana. Acha nikuhadisie kwanza kuhusu Hamza, alafu baadaye nitakuhadisia kuhusu Kenneth. Kipindi hiki mama yangu alikuwa ni mgonjwa, anaumwa sana, na mimi shule nilishamaliza tayari. Baba alishajifia zamani, mimi ikawa ni mlezi kumuuguza mama yangu. Kwa bahati nzuri nyumbani nilizaliwa mimi peke yangu, hivyo sikuwa na mzigo mkubwa sana kuhakikisha maisha yanasonga. Basi kura yetu ikawa naijua mimi, kutwa nzima nahangaika na beseni la matunda kichwani kuhakikisha mama yangu anapata kula. Muhimu mama yangu haipate hata nafuu, angalau kupata chakula cha siku. Basi nikawa nahangaika hivyo hivyo kuhakikisha maisha yanasonga pale nyumbani. Nilihangaika sana kujipambania nipate salama ya mama yangu, lakini ilishindikana. Kila siku hali ilizidi kuwa ngumu. Mama alikuwa anaumwa kweli, hata kula alikuwa anashindwa. Basi nijikuta napata msongo mkubwa wa mawazo. Mawazo kibao yalisokotana kwenye akili yangu, nikiwaza hili mara lile, lengo likiwa kumkomboa mama yangu kutoka katika hali hiyo ngumu yenye kuumiza. Siku moja nikiwa pembezoni kidogo ya barabara, nikiwa nimejinamia, majira kama ya saa 12 hivi jioni, nilijibanza pembezoni mwa barabara mmoja mtaa maeneo ya Posta. Wakati huo nilishachoka sana, mfukoni nina shilingi 1000 tu. Nyumbani sina unga wala mboga. Pesa nayo ilikuwa inahitajika kununua mafuta ya taa kwa ajili ya kibatari, kuupa mwanga na uangavu wa maisha. Kwa hakika tabu zilinitawala, moja ilikuwa ikai, mbili ndo kabisa. Wakati nikiwa hapo kwenye dimbwi la mawazo, ghafla mbele yangu ilisimama gari ya kifahari sana. Ndani ya gari hilo alikuwemo Hamza ambaye sasa ndiye mume wangu. Hadithi ya maisha yangu ya nyuma ilikuwa tofauti kidogo. Sikuwahi kabla kupitia maumivu ninayopitia sasa. Baba na mama yangu walikuwa ni wapambanaji mno, japo walikuwa ni wakulima, lakini walijipambania vya kutosha. Mwanzoni tulikuwa tunaishi mkoa wa Pwani, maeneo ya huko Chole, mahali ambapo wakazi wake wengi ni Wazaramo, maeneo ambayo vigodoro vinatawala. Kila mwisho wa wiki utasikia mtu anatoka, utasikia sijui harusi, mtu fulani ana sherehe, sherehe za jando, yani tafulani tu. Ukiacha hivyo vigodoro, kuna ngoma za asili, ngoma ambazo zinapendwa sana, watu wanamwaga raha hadharani, yani weacha tu laana nje nje. Huko ndipo nilipoanza kuyajua mapenzi. Eneo hili kiasili sio kwetu kabisa, ila harakati za maisha ya baba na mama yangu zilipelekea kuishi eneo hilo.
Baba na mama yangu walikuwa ni watu wa Mwanza, Wasukuma wa asili kabisa. Walifika huko kutokana na shughuli za ufugaji. Yeye na mke wake walitoka Mwanza kutafuta maisha mapya. Walipita sehemu nyingi sana, mwisho wakakita kambi hapo Chole, Uzaramuni huko. Wazazi wangu walikuwa makini sana kunilea nisivutike na tabia za wakazi wa mji huo. Shuleni nilipokuwa nasoma nilipata mpenzi. Huyu ni Kenneth. Kenneth alinifuata kunieleza hisia zake. Kipindi hicho barua za mapenzi ndizo zilikuwa zinafanya kazi. Basi ujumbe mzito wa mapenzi ukanifikia. Nikapagawa mwenyewe. Sikuelewa hata cha kufanya. Kwa mambo haya mimi ni mgeni. Basi nikatafuta wa kunishauri. Hapa nikawekwa chini sasa kwenye kikao cha kike. Rafiki yangu Sada akanipasha habari kukubali ombi hilo, kwani kila mtu hapo shuleni ana bwana wake, hivyo mimi sipaswi kuishi kizembe, natakiwa nichangamkie fursa, nijifunze mapenzi. Maneno ya Sada yakaniingia akilini, nikamtazama Kenneth alivyo. Hapo ndipo nilipojikuta na kufa mzima. Kaka alikuwa mzuri hatari, sio uzuri huo unaofikiria, yaani alikuwa anajijali sana, anapendeza mno. Maisha yao ya kawaida, lakini hauwezi amini alivyokuwa anatokelezea. Basi nikamkubali Kenneth kuwa mpenzi wangu. Hapo tukaingia kwenye mahusiano rasmi mimi na Kenneth. Ex wangu ananiganda muda wote. Sasa niko na ujauzito wake wa 4 ndani ya ndoa yangu. Mume wangu hatambui chochote katika hii siri. Nimejitahidi sana kuificha muda mwingi mno. Mimi na Kenneth pekee ndio tunaelewa kuhusu hili. Maisha ya mapenzi yalizidi kuendelea, mimi na Kenneth. Tukawa wapenzi rasmi hapo shuleni. Mengi tulifanya kwenye mapenzi yetu kiasi cha kuzijua ngoma za asili, ngoma za Uswahili, tunajua tena. Kenneth alinitorosha sana nyumbani kuelekea kwenye vigodoro, miziki ya usiku. Nikazidi kuionja raha na utamu wa midundo hiyo pendwa huko Uzaramuni. Nikafundishwa mapenzi halisi na ladha ya upendo. Tulipomaliza shule, mimi na Kenneth tulipotezana. Haikuwa hivi hivi, bali Kenneth alipata safari kuelekea Dar es Salaam. Basi akaniona mimi sifai, alinitukana na kuniacha bila hata sababu ya msingi. Niliumia sana kwa maana Kenneth nilimpenda mno kiasi ambacho sikutamani akae mbali na mimi. Sikuwa na namna, ili lazima nikubali maamuzi yake. Moyo ukagoma, lakini nitafanyaje tena? Itabidi niyavumilie tu hayo maumivu. Shuleni nilifeli, familia yangu ikanilazimisha niolewe. Nikakataa kwa maana mtu aliyekuwa akihitaji kunioa sikumpenda kabisa. Basi nikaona bora nitoroke nyumbani nikajitafutie maisha. Safari mpya ya kuungua na jua ilianza. Mwanzo nilikuwa nalala nje, lakini baadaye nilipata mahali kwa kujihifadhi. Safari yangu ya maisha ya mapambano ilisonga. Wazazi wangu wasijue nilipo. Kwa bahati mbaya, wakati naendelea na maisha yangu, baba yangu alifariki kama nilivyokuambia hapo mwanzoni. Nikapata taarifa kutoka marafiki zangu nilikuwa nikisoma nao. Baadhi yao nilitoroka na namba zao, hivyo tulikuwa tunawasiliana kujua maendeleo ya familia yangu. Sikuwa na namna, ilinilazimu kusafiri kuelekea Chole kumzika baba yangu. Mama alinikasirikia, lakini haina budi kukubali maamuzi yangu. Baada ya msiba kukamilika, nilikaa kidogo kumpoza machungu mama yangu, kisha nikarejea kwenye shughuli zangu. Beseni alinitoka kichwani, ili mradi tu nipate riziki yangu. Kipindi hicho nilikuwa najishughulisha na udalali wa nguo hapo, yani nyuma kidogo, kabla sijaanza kubeba beseni kichwani, nilikuwa najishughulisha na udalali. Napiga mnada, nazunguka kila kona ya mji ili mradi tu nipate riziki. Sikukaa sana kwenye shughuli zangu. Mama yangu alipata ugonjwa ghafla, basi ni lazima niende nyumbani nimchukue nimletee pale ambapo mimi nilikuwa naishi, maeneo ambayo nilikuwa nimepanga. Niliamua kumchukua nimlete karibu, angalau aweze kupata huduma zangu, kwa sababu kule Chole alikuwa hana mtu yoyote ambaye Unaweza ukasema ni ndugu, amna. Wao walikuwa ni wawili tu pale wamekuja kutoka huko Mwanza, kwa hao walikuwa na ndugu yoyote ule, majirani ndio ndugu zao. Mahangaiko haya na ugonjwa unaomsumbua mama yangu yalifanya nianze kuuza matunda. Hapa ndipo nilipokutana na Hamza, mume wangu aliyenioa. Kama nakumbuka nilikuhadisia namna tulivyokutana. Basi ile siku baada ya kunikuta pale nimejinamia, alinichukua na gari lake kunirudisha nyumbani. Tulitoka hapo Posta hadi Mbagala Kiburugwa, mahali ambapo nilikuwa nimepanga mimi na mama yangu. Alipofika alishangazwa sana na hali ya mama yangu, akanishauri tumpeleke hospitali haraka iwezekanavyo. Basi aliniahidi siku ya pili yake atakuja kunipa msaada juu ya mama yangu. Siku hii hakuondoka hivi hivi, bali alinisaidia kiasi kidogo cha pesa kwa ajili ya matumizi ya hapa na pale. Kwa hakika nilimshukuru sana kwa msaada wake. Nikamwona Mwokozi katika maisha yangu yaliyokosa furaha kwa muda mrefu. Ahadi ni deni. Hamza alitimiza ahadi yake, mama akapelekwa hospitali. Mwezi mzima alilazwa huko hospitalini. Gharama zote za matibabu Hamza alilipa. Ukarimu wake ulianza kunivutia, moyo ukampenda. Hamza akabadilisha maisha yetu, akatukabidhi nyumba ya kuishi, tukatoka kwenye nyumba hiyo ya kupanga. Mama akapata nafuu. Kila siku zilivyozidi kwenda ndivyo alivyozidi kuimarika zaidi. Mwisho wa siku alipona kabisa. Nilimshukuru Hamza, nilimshukuru sana, maana sikutarajia kama siku moja mama yangu atakuja kupona. Tukaingia penzini sasa. Penzi la kitajiri na kimaskini likachanganyika kutengeneza ladha moja isiyoeleweka hata kidogo. Harakati za ndoa zilianza. Mwisho wa siku tukawa mume na mke. Wakati tupo ndoani, Kennedy akajitokeza tena. Nilijifanya kumchukia, lakini moyo uligoma. Penzi la awali likarudi tena. Aise, ni hatari. Penzi msikilizaji, ulikuwa nami, jina langu naitwa Salki. Tukutane katika sehemu ambayo inafuata.